Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Mimi naitwa Gift Stanford Joshua, wengi mnanifahamu hivyo, almaarufu Gigy Money. Niko hapa mbele yenu kuwaambia au kuwaelezea jinsi gani nina furaha. I'm so excited. Excited kwa nini?
Amati daima
Leo ni siku kubwa sana kwangu. Leo ni kama naenda kuzaliwa upya. Ni kwa sababu mimi naelekea kwenye kubadili dini, nakuwa Muislamu kabisa. Nyinyi mnaonitazama, hii ni maamuzi yangu na haya ni mapendekezo yangu, kwa sababu naelekea kwenye jambo la ndoa na mwenza wangu nisingependa tu na ndoa ya serikalini au bomani. Mimi nimependa kumfuata kwa sababu mapenzi yanafuata moyo na hisia zinafuata roho. Basi leo mimi nitaslim na naomba wewe na mimi mnisupport kwa sababu nina mengi. Naenda kumuona Sheikh Warid, unatamani kujua atanifunza nini, atanibadilishaje dini. Mimi na wewe pia hatujui. Wengine Wakristo hapo mnajua, ila Waislamu wananielewa. Kwa naenda kuwa mpya, naenda safari yangu. Wewe na mimi tuelekee kwa Sheikh Warid tukaone. I'm so excited. Mashallah, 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 mashallah.
taka shari kakamilisha jalali kakabidhi wa rasuli yatupasa.
Leo naenda kumuona Sheikh mkubwa sana mashallah, Sheikh Warid ambaye hajikwezi, ameonyesha ukarimu kwangu, amekubali maombi yangu ya kumuona, japo ni sio mtu ambaye sasa tunaenda kuonana naye, lakini amenionyesha ukubwa wake, amenionyesha heshima yake na kwa nini yeye ni kiongozi wa mashehe Dar es Salaam na Tanzania.
Alhamdulillahi ala.
Nataka kuslimu, lazima nimjue Mungu. Pia mimi upande wa imani kidogo hafifu, sio kwenye Uislamu wala Ukristo. Sijabahatika kumwona baba yangu, ila nilikuwa najihisi tu mimi Mkristo kwenye hisia, najua mimi ni Mkristo, ila imani ya mama yangu kidogo iko sana mimi. Kwa mume wangu mtarajia kuja, mimi nimependa kabisa dini ya Kiislamu.
Mashallah. Eh, karibu.
Na sijalazimishwa, nataka kuslimu, ila nahisi kwa wewe itakuwa ndo nimeingia kabisa peponi, sababu naanza upya.
Usilimu mamangu, njia ya kwanza ni kutamka, wenye wanaita neno la shahada. Neno la shahada, hilo neno lina vipengele vinne, viwili kwa vinne, unaona, ambapo mimi nitakutamkisha alafu wewe utanifuatisha pale.
La shahada.
Yaani mara tu baada ya kuyasema maneno hayo wewe ushabadilika, ushakuwa ustazat. Sema ashhadu
Ashhadu
an la ilaha illa Allah
Allah ilaha illa illallah
wahdahu la sharika lahu
wahdahu la sharika lahu
wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu wa rasuluhu.
wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasulullah wa rasuluhu.
Turudie tena hayo hayo kabla ya kuya translate.
Aya.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu.
Ashhadu Allah ilaha illa illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu.
Haya, tafsiri ya maneno hayo: na kiri kwa moyo wangu
Nakiri kwa moyo wangu
na kuthibitisha kwa ulimi wangu
na kuthibitisha kwa ulimi wangu kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa
kwamba hakuna mola anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake, hana mshirika.
Mwenyezi Mungu mmoja tu peke yake, hana mshirika.
Na nakiri kwa moyo wangu
Na nakiri kwa moyo wangu
na kuthibitisha kwa ulimi wangu
na kuthibitisha kwa ulimi wangu kwamba
kwamba Muhammadi ni mja wake na ni mtume wake.
Muhammad ni mja wake na ni mtume wake.
Ushakuwa Muislamu.
Takbir.
Allah.
Allahu Akbar. I'm so happy.
Dini alwafa, dini salamati daima, dini almahabati waswafa, dini salamati daima, dini almahabati waswafa. Kila sifa njema ni zake.
Ashhadu an la ilaha illa.
Ashhadu Allah ilaha illa.